Sisi tunashukuru sana kwanza kwa kupewa nafasi. Sisi Kwepwepa tunatokea Dar es Salaam.
Mnatoka Dar es Salaam?
Tunatokea Dar es Salaam na sisi operation yetu ni kukukaribisha Dar es Salaam.
Ehe.
Hii ni kampeni ya sisi kama ma DJ watafsiri wa filamu za Kihindi kwa lugha ya Kiswahili, tunakukaribisha Dar es Salaam.
Ma DJ.
Uje Dar es Salaam, ndio balozi wa amani.
Jamani, hebu wageukieni kwanza waone hizi nguo mlizovaa zilivyoandikwa kwa mbele. Zina picha yangu na zimeandikwa maneno kabisa.
Huku nyuma ameandika NgurumoYaUpako, untouchable, unstoppable. Haya ni maneno ambayo yapo nyuma.
Yes.
Alafu kama mimi ni malangu ya kwanza nilitambulishe, naitwa Yusuf Selemani Hashim. Ni kijana wa Kiislamu lakini almaarufu kama DJ Baba DB Obama President Msingi Maneno Dani Metro Stock mpaka Zaramu Amue.
Sasa
Wengi wanapenda kuniita Zelu la Kinyakyusa.
Yusuf, huogopi vita na Waislamu?
Siwezi kuogopa kwa sababu kilichonileta hapa kwanza kutoka Dar es Salaam ni ile kero ambayo nilikuwa naipata kwa kupitia mitandao, kwa kupitia mtu mmoja anaitwa ambaye yeye haijui njaa, ana kazi ya kuwasema tu watu vibaya. Ndio hii kampeni ambayo sisi tunao kama ma DJ. Alafu kwenye hizi movie tunaweka promo kwa sababu ya kuhakikisha ujumbe unawafikia wote wasiopaswa kufikiwa na ujumbe ambao anatakiwa kumjua nabii ni nani, Dr. GeorDavie nabii mkuu ni nani. Kwa we are ready to fight for everything. Jamani, naongea Kiingereza, nimesimama zabaoni, ndio upako unapatikana hapa hapa, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo sisi tunasema mashehe walikuja hapa wakasema wasiojua thamani yako wanaomba wakuazime uende da. Sisi tumekwenda kumention moja kwa moja, karibu Dar es Salaam.
Asante sana.
Yaani njoo Dar es Salaam uone watu wanavyokupenda, si ndio? Wanaopenda kufuatilia mitandaoni, wanaopenda sinema zangu za Kihindi wanasema tarehe 25 ya mwezi wa 4 mwaka 1965 ndo kazaliwa mwamba huyo hapa, anaitwa Dr. GeorDavie. Ni yeye. Ukimuona tu ujue kabisa kiunalo hilo, si ndio? Kwa hiyo hatuogopi. Shujaa wa kweli hutakiwi kuogopa, unatakiwa kusimama kwenye ukweli. Humu ni sehemu ambayo kama nafikiri kuna mtu alisema jana, alisema hakuna msalaba hapa. Kwa hiyo ni nyumba ambayo inabeba watu wote, haijali tabaka, haijali we nani, si ndio? Na hata pia tulikuwa tumeandaa neno moja ambalo kunawezekana baadhi ya ndugu zetu Waislamu wanatakiwa kulijua, si ndio? Martha Mutha watu wanamjua. Mwaka 1324 mfalme wa kwanza aliyekuwa ametunukiwa nuru na Mwenyezi Mungu, aliyekuwa anatoka katika nchi ya Mali anakwenda katika mji mkuu takatifu wa Maka. Alibeba mali, alibeba dhahabu, na alikuwa anasema atamsaidia mtu yoyote atakayemkuta njiani. Maskini hakujali Mkristu au Muislamu, na yeye alikuwa ni Muislamu. Alitoa kwa uwezo wake. Leo baba unatoa, umpi Mnyaturu, umpi Mnyakyusa, umpi mtu yoyote. Unawapa watu kulingana na the way walivyo, si ndio? Kwa hiyo tupunguze ubaguzi, tuache ubaguzi. Anapotoa mtu ni kile alichoamshwa nacho ambacho Mwenyezi Mungu kamuonesha ndo anajaribu kukitoa. Sasa tuache choyo na vita sio kwa sababu kisa tunataka kukuza followers kwenye mitandao. Tunasimama tu tunamsema mtu without kujua. Mwenyezi Mungu akupatie nuru, uendelee kutakata na kuwa. Kuna mtu alisema mzee ni handsome, sio handsome, ni gypsum. Yani more than handsome, si ndio? Lakini pia hatupasi kumsifia sana farasi anayekimbia bila kumsifia anayemkimbiza, ama nini? Mama yetu anasimama anafunga kwa niaba ya mzee wetu. Unajua ukikosea kuoa unakuwa mchoyo, ukipatia kuoa unajua unakuwa unatoa kwa sababu unampata mtu anayekushauri vizuri, si ndio? Kwa hiyo mama anapokushauri vizuri na anakuhimiza ufanye kile ambacho kinapaswa, kwa sababu kuna watu wakioa wanawake wachoyo, hata wewe unakuwa mchoyo.
Yeah.
Unapotoa hapa, kuna mwanamke anasema mimi hata sipendi mume wangu, mbona unatoa toa ovyo? Na wewe unafuatisha vile vile. Lakini mama ana roho nzuri, wameoana wanafanana, si ndio? Kwa hiyo mimi sina mengi mzee wangu, nakwambia hivi, karibu Dar es Salaam. Sisi kama ma DJ, mimi natafsiri filamu za Kihindi, Nilianza kumfuatilia mzee wangu siku ya kwanza nimekaa kwenye mtandao na download movie namuona anacheza Hakuna Mungu Kama Wewe Yawe. Si ndio? Ndio nikamgundua mzee wangu ni mmoja wa watu ambao wanapenda talented men, watu wenye vipaji na anapenda kusupport watu wenye vipaji.
Yes.
Si ndio?
Yes.
Miaka 5 mzee ameanza kuonesha maajabu.
Yes.
Miaka 6 anapewa gitaa na mama yake kwa sababu ni mtu mwenye kipaji. Kwa hiyo tusiongee vitu vingi kwa choyo. Wazee wangu wako hapa ni Waislamu wenzangu, hatuna choyo na ndio maana tumekuja hapa. Hatumwogopi mtu yoyote kwa sababu wanasema unazaliwa siku moja, unakufa siku moja.
Yes.
Usiposema ukweli utafeli. Si ndio?
Ameua.
Kwa hiyo tuendelee kuonesha upendo huo huo kwa nabii na tuendelee kumwombea.
Asante sana.
Kingine ambacho mimi nitaenda nacho da, mzee wangu sio mchoyo wa kuongea ukweli, anapiga mawe.
Ndio.
Si ndio? Leo sio siku ya kuomba mitaji.
Yes.
Leo ni siku ya kumwacha naye akarelax, akatupa neno, tukaenda nyumbani kwa amani. Mzee nibariki mimi kwenye movie zangu, nikienda kutafsiri niuze kopi na kopi.
Sawa kabisa.
Nina wiki 2 mimi nimekaa hapa. Siku ya kwanza nimekuja, namshukuru mamangu aliniambia ukweli, Barozi.
Ehe.
Alisema leo mzee hayupo, nendeni. Lakini mimi nikasema hapana, nikisema nirudi da ndafeli. Nikakaa hapa mpaka nimekuona, kwa sababu nilisema lazima nikuone.
Bwana wewe usijali bwana, mimi nitampa balozi, atawapa hela ya matumizi.
Asante, tunashukuru sana.
Atakupa hela ya matumizi bwana, nyie usijali, mmefika kwa ndugu yenu kabisa, nabii wa Bwana. Na wabariki kazi zenu zifanikiwe na kazi zako ziinuke zaidi. Amen. Jamani, hiyo imekaaje?